Tapata malindo, hii shamba itakuwa na umeme ntalinda. Naona hii shamba iko karibu na hii boma, lakini wanyama ni mbaya. Sasa ikimulika kwa tochi saa ingine ataisha, lakini ikiweka umeme hapa itaonyesha na hiyo umeme wote atamulika. Sasa wamama hawezi tena kuamka asubuhi jioni, wala wa vijana wote aitembee kwa hii njia njia. Watembo ni wengi sana.
Yaani tumefurahia sana hii kasi ya umeme, tunaona ni huduma nzuri sana inayotusaidia wananchi wa Maloni. Tunajitokeza kuingiza manyumba yetu kwa utamu sana. Tunaona maendeleo ya Mama Samia Suluhu ni nzuri sana. Tumejipanga kiuchumi kufanya maendeleo kila aina ambao umeme unaweza kutufanyia. Tuna hamu sana ya kufanya kwa kiuchumi, kuendeleza kama inapotakiwa, na mashine ya kusaga, kunyoa, masaluni. Tuna utamu sana wa kufanya hiyo maendeleo ili isije bure kufikia na tufanye maendeleo.
Tumefungiwa umeme, tumefurahia kwa kweli. Wametuletea umeme, tulikuwa tunateseka, hatupati huduma zote ya aina yote kwa ajili ya tunateseka kuchaji hata simu ile rahisi kuchaji simu. Sasa tunachaji simu. Sasa hivi tunaonekana sasa ndio kila mahali taa zinaanza kuonekana. Kwa hiyo hizi huduma kwa kusema kweli tunafurahia sana. Sasa kule tena ukiingiza kule ndani kwa kila kitongoji, maana ndio kilichobakia, tunaona nguzo zinapanda tandazwa mpaka kule kwenye kitongoji. Imebaki kitongoji cha Dongoro, kitongoji cha Ngorere na kitu kimebaki. Lakini tuna imani kwamba kwa kasi walionayo hao wapendwa ambao sasa hivi wako kwenye kazi, tunaifurahia.
Kwangu mimi ni fursa kubwa sana. Vijana tutafanya kazi nyingi sana, fungua saluni, kufanya kazi za kuchoma, kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi umeme ni fursa kubwa sana kwetu sisi. Kwa kweli naipongeza serikali mimi, na hapo ni kazi iendelee tu. Napowashauri na washauri wenzangu na mimi hapa waweke umeme kama mimi. Mimi ni mtu wa kwanza kuweka umeme Maloni hapa. Hamna mtu mwingine aliyeweka. Mimi ndo wa kwanza, wa pili, kuna wa pili pale, mtu wa tatu yuko pale.
Maana umeme ukija hapa mtaweza kununua TV, mtaangalia mpira wa Simba na Yanga, mtaweza kuanzisha shughuli ndogo za kuchaji simu, mtaweza kuwa hata mkaa na vijana wenu wakajifunza kape nani mbao, useremala, mkaa na vijana wenu wakajifunza hata welding zile ya kuchomelea ili kutengeneza mageti ya milango. Ndio maana akuwaleteni umeme huku.
Neeku ore ina sapuk duo naing'orita naipirta maendeleo naa peyie eisho iltung'anak metaasa isiaitin pookin naipirta umeme.
Na vile
Naijo ina napeji esekenke, ning'or dii entivi ontokitin naijo nena.
Na vile vile hata hao walimu watakaa maeneo haya, wataona umuhimu kukaa kwa sababu kuna umeme, kwa wanapata huduma. Vile vile dispensary zetu zitakipata umeme zitatunza dawa kwa ajili ya kuhudumia vijana wetu, au wakina mama wanaweza kata kujifungua usiku kwa sababu kutakuwa na mwanga kutosha. Hata vijana wetu hapa watasoma usiku na walimu wataandaa masomo vizuri hapa kwa sababu patakuwa na umeme muda mwingi. Watatoa photocopy hapa, kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla inaweza kusaidia hata wafanyakazi wanaotengwa kuja huku na serikali wakafurahi kukaa kwa sababu kuna huduma muhimu za umeme na ambayo ni muhimu watakupata taarifa. Lakini vile vile tunaomba na nyie kwa upande wenu sasa, umeme ukifika, mkandarasi akiwa analeta umeme, jitahidini basi kuunganisha umeme kwenye manyumba yenu.
Changamoto kubwa tu ni kwa sababu sisi tuna wanyama. Kwa hiyo tembo anaweza kasogelea akajikuna kwenye nguzo inaanguka. Na tumekuwa na changamoto kubwa ya umeme. Yaani mwezi uliopita tembo aliangusha nguzo 4 wilaya ya Longido. Sisi umeme tunachukulia Arusha. Unatoka Arusha, unapita Namanga, ndio unakuja Ngorongoro. Kwa hiyo ni ruti ndefu. Kwa hiyo chochote kikitokea Arusha, Longido, sisi huko hatuna umeme. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kubwa inatokana na hiyo ninachosema kwamba unakuta tembo labda nguzo imewekwa labda na waya ule wa kushikilia hivi, tembo anaingia katikati ya ule waya na nani, anajikuna, nguzo inaanguka. Ye huyo anaendelea zake. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini kwenye upande wa utunzaji wa miundombinu kwa kweli huko wako vizuri.